Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya 6 msimu wa kwanza simulizi Mshangao, yani mpaka washangae. Katika sehemu ya 5 tulikuwa tumeishia pale ambapo Bwana Putel alikuwa anatoa maelekezo kwa kikao chake cha watu wake wa kazi. Alisema kwamba kwanza napenda nitoe pole kwa watu ambao tulikuwa tunashirikiana nao kikazi, ambao jana tu anaitwa Agent Kai Hamisi Musa amewaua. Huyu Kai Hamisi Musa ni jasusi wa CIA ambaye taarifa zake za kuingia nchini hapa nilizipata siku 4 zilizopita toka kwa mtu wangu wa CIA aliyeko makao makuu CIA. Niliweka mtego wangu kwa watu wangu wa idara ya uhamiaji walioniwezesha kujua mtu huyo ataingia kwa ndege gani na muda gani. Nikawa nimeunda mtego wa kumnasa vizuri, na uzuri tulifanikiwa kumteka nyara mwanamke ambaye yeye nilikuwa nimechelewa kupewa taarifa za uingiaji wake kwa sababu ninayemtegemea alikuwa anaumwa, hivyo aliniambia wakati huyo mwanamke tayari kashaingia hapa Kuala Lumpur. Ikabidi niwatumie wahudumu wa pale ubalozi wa Marekani kuzijua nyendo zake. Bahati nzuri katika kufanya kwake upelelezi wa kwanza, akina Nawazi wakawa wamekutana naye akitoka kuchunguza eneo lile tulipokuwa tumewateka wanasayansi wao wanao watafuta kwa udi na uvumba, kiasi cha kuvuruga mipango yetu ya kuwaondoa kwa jinsi walivyoweka ulinzi wao. Hapa alinyamaza kidogo akiwatazama baadhi ya watu ambao walikuwa mbele yake kutokea pale katikati ya veranda alipokuwa amesimama, kisha akawa amegeuka upande wa kulia. Tukatumishia hapo msikilizaji katika sehemu iliyopita. Sehemu ya 5, tuende pamoja katika sehemu ya 6 ni kujuza nini kilijiri. Mtunzi ni Kaich M. Matola, mwite Kaich M. Musa, au unaweza muita Agent Kai. Director wewe ni kutoka Simulizi Mix ndo ambaye anakusimulia mkasa huu kutoka studio hizi za Simulizi Mix. Unatupata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Unaipata simulizi mpaka mwisho msimu wa kwanza, unapatikana wote sasa hivi ni ndani ya Android application inaitwa SMX App. Na kama huwezi kuipata, hasa kama unatumia iPhone, basi tucheke kupitia 0677062012 kujipatia simulizi mpaka mwisho kabisa, kuanzia sehemu inayofuata ya 7 mpaka sehemu ya 10 ya msimu wa kwanza kwa uzuri bila kusubiri. Tuende pamoja kujua nini kilijiri. Tunaendelea na historia aliyokuwa anatoa huyu bwana wa kuitwa Putel Logan. Nawazi Patrashi, Gary Young na Dr. Zing Rai walipokuwa wamemuona Detective Malia na nilipokuwa nimewapa sifa za huyo Agent Kai, walishauriana kwamba waitumie sura ya Detective Malia kuweza kumtia nguvu ni Agent Kai. Nashukuru Mr. Zang Rai na msaidizi wake walitengeneza sura ya bandia haraka sana inayofanana na Detective Malia, kisha akamvisha rangi jigelo. Shida ilikuja mimi na kina Nawazi tulikuwa tumepewa mwaliko wa kwenda huko Korea Kaskazini kwa haraka sana, na kwa kuwa wao ndio walikuwa wameshika issue hii hapa ya operation tulionayo, tulikwenda karibia wote tuliokuwa tupo ngazi ya juu. Walibaki wale ambao walikuwa wanashughulika jinsi gani ambavyo tunaweza kuwaondoa mateka wetu na kwenda kumaliza biashara. Kosa kubwa sana tumefanya kuacha kazi ya kumkamata Agent Kai kwa vijana wa SDB. Kiukweli najutia sana kilichotokea, sababu nilishapewa taarifa kuhusu uhatari wa huyu mtu Marekani mweusi. Jamani, komando wa hali ya juu kabisa, sio mtu wa kumchukulia poa kabisa. Nimefurahi leo kuongezeka kwa watu watatu katika kuhakikisha kwamba tunamtia mkononi huyu mtu. Akapumzika kuongea na kusogeza meza ya vinywaji, akawa amechukua chupa yake ya wine ya Luck Braille, akamimina kinywaji chake kwenye glasi, kisha akawa amegonga funda mbili tatu na kuishusha, akaiacha pale pale juu ya meza na moja kwa moja akarudi katikati ya veranda. Maji yakishamwagika yazoleki. Tumeshateleza, na siku zote mimi waga nasema sijutii wakati uliopita hata kidogo, kwani mimi past is gone. Tuna muda wa kuweza kumalizana na huyu mtu kwa sababu kwanza bado yupo nchini kwetu. Ametumwa kwa kazi ya kututafuta sisi. Nasikitika sana kwamba wakati yeye akitutafuta ili aweze kukamilisha aliyokuwa ametumwa, na sisi tunamtafuta kukamilisha mpango wetu. Kwa wengine ambao hawajui, itabidi niwaeleze kidogo mpango ulivyo. Hapa kuna watu wanne kwa mara ya kwanza ambao wanashiriki kikao nilichokuwa nimekiandaa mimi master plan. Jiong hakuwahi hata siku moja kuhudhuria vikao kama hivi kwa sababu hakuwa mwanachama wa Putel Group of Business, ambayo ni kampuni inayofanya biashara zote zenye kuingiza pesa, ikiwemo biashara hii hapa ya kuuza watu wanaohitajika na watu fulani au kikundi fulani. Istikali Ayani, Mongoria Dame na Ugune. Nyinyi pia mnajua kuhusu nini ambacho kimenifanya niwapandie dau kujiunga nami hapa, ingawa nilikuwa nawasumbua kutoka mwaka jana. Mjiunge na mimi tupige kazi, lakini katika kazi ambayo nilikuwa nimewaambia ndo kazi kubwa sana kwetu ya kuondoa mitego ya kuwasafirisha watu hao ambao tunawashikilia, imeingiliana na kazi ya kuhakikisha kwamba tunampata jasusi anayeitwa Agent Kai.
Alinyamaza kuonesha msisitizo kwa kuzunguka upande zote kuangalia kwa kumsikiliza yeye. Akajikoza kidogo koo lake kisha akawa ameanza tena kuongea. Wakati nikiwapa taarifa wateja wetu kwamba kuna wapelelezi wa Marekani ambao wamefika hapa ili kujaribu kuwaokoa wanasayansi maprofesa tunaowashikilia, walinipa oda nyingine kuwa wanataka na kuwapata hao watu. Na nilipokuwa nimeletewa majina kamili ya hao watu, ndipo akasema kwenye listi yao hawamo, lakini watawasaidia sana kuweza kuwapata watu wanne walio katika listi yao ya majasusi wa Marekani wanaowataka, na tunashukuru kazi kwetu ilikuwa ni nyepesi sana kuwapata. Alipokuwa amefika yule mwanamke naye pia wakasema pia watamlipia, lakini mshangao ulikuja nilipokuwa nimewapa taarifa kule kule tena tukiwa tuko kikaoni kwamba kuna mtu ambaye nimepewa taarifa anafika kwa kazi ile ile iliyokuwa imewaleta wenzake. Kiongozi wa kile kikao tulichokuwa tumeitwa akaniuliza anaitwa nani huyo mtu. Nilipohitaji tu jina lake walishtuka na kuniuliza mara mbili mbili kwamba nina uhakika na jina ambalo nilikuwa nimelitaja, nikamwambia ndio. Ndipo cha kwanza akafunua tumbo lake na kutuonyesha kovu kubwa sana, kisha akasema lile kovu alikatwa na panga na huyo mtu. Kwa taarifa ni kwamba huyo Agent Kai ni mtu namba 1 anayetafutwa na shirika la kijasusi la Marekani katika majasusi wanaokuwa wanawahitaji kuwapata wakiwa wazima, kisha wao watatoa hukumu wanazozijua. Inasemekana alishawahi kuingia NK ya North Korea, akafanya ujasusi na kuiba kitu flash disk yenye siri nzito za nchi ya Korea Kaskazini, kiasi ya kwamba hawakuamini kama mtu mmoja anaweza kuingia na kufanya alichokuwa amekifanya. Alisababisha rais wa Korea Kaskazini aagize viongozi wa juu wa idara nzima ya ujasusi wa nchi wauliwe kwa kupigwa risasi. Hivyo kama Marekani walivyowatafuta kwa kila hali magaidi na majasusi wa nchi mbalimbali, basi naye wa Korea Kaskazini wanamtafuta huyu mtu kwa kufa na kupona. Wanasema kwamba ameshatega mitego kibao katika nchi anazokuwa anatembelea, lakini ananasua mitego. Nataka leo hii niwape taarifa kwamba nimefanya dili nyingi sana, lakini dili la kuwauza hawa watu walio mikononi mwetu kwa serikali ya NK ni dili kubwa sana kuliko dili zote. Pesa ya kuwapa profesa mmoja ni pesa ambayo timu moja huko Ulaya ilimnunua mchezaji aliyewahi kuwa mchezaji wao wakati akiwa anachipukia. Ni rekodi ya pesa, lakini kwa wale wa tu download nilikusanya linakaribia dau la huyo mchezaji. Mshangao upo kwa huyo Agent Kai. I say, imeniuma sana wakati waziri mwenye idara ya husika ya NK alipokuwa ananipigia na kuniambia kwamba pesa itatoka ikulu yao na ni dau la paundi milioni 100. Jamani, hawa Korea wanaweza wakatuma majasusi wao na kumpata huyu mtu, lakini wamenipa heshima kubwa sana ya kutaka nifanye hiyo kazi ili serikali ya Marekani isitambue kama kazi hii ina mkono wao. Alitoa maelekezo marefu Mr. Logan Putele. Hivi naelewa msikilizaji? Yaani Agent Kai pale anapotembea ni dau la milioni paundi milioni 100. Ukileta kwa nchi za Kitanzania ni material ya pesa msikilizaji. Kaa pembeni utulie. Ndio mtu mmoja anayetembea huko mitaani alafu hata ajali. Nataka uniambie msikilizaji, kati ya Matayo Mulumbi na Agent Kai nani mkali? Ili swali nataka mwendelee kunijibu mpaka mtakapokubali kwamba nani mkali, au ni Matayo Mulumbi au ni Agent Kai. Endelea kudondosha comment yako hapo chini kama sio kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, mwisho wa siku tupate kujua nani mkali kati ya watu wawili. Na ukisema Agent Kai ni mkali tuambie kwa nini. Na ukisema Matayo Mulumbi ni mkali tuambie kwa nini. Lakini najua wengi mnaweza mkaanza kusema kwamba ni Matayo Mulumbi kwa sababu tayari mmeona kwenye operation nyingi sana. Huyu mwamba tunaanza naye safari, tutakuwa na simulizi kali zenye masizoni ya kutosha, Agent Kai akiwa anafanya mambo yake. Hebu tuendelee msikilizaji kujua nini ambacho kilijili kwa katika mwendelezo wa simulizi hii. Tuna fursa nzito yupo mikononi mwetu. Tuna siku 3 za kukamilisha dili ambalo litatufanya tupae juu, na ikibidi tutapumzika kufanya shughuli zingine mbaya kwa muda mrefu sana. Taarifa inasema jamaa huyu ni kipusa, hatafutwi na Wakorea peke yao, wapo magaidi wa vikundi vya kigaidi vingi vinamhitaji sana huyu mtu. Si kipusa tu, ni mgodi uliojaa mali unaotembea. Hofu ipo ni kwamba anapokwenda nchi fulani na mashirika mengine ya kijasusi na vikundi vya kigaidi kujua, basi hutuma watu wao kwa ajili ya kuweza kumtia nguvuni, kwa sababu huyu jamaa anapopambana uwaga anawafyeka wenzie kama kuku, hanaga huruma hata kidogo. Hivyo tunatakiwa kuwa makini sana. Anaweza kaingia kwa watu wengine, ingawa kiuhalisia ni mtu wetu, kwa sababu naye pia anatutafuta sisi. Hapa nimefika na mpango wa kazi ukiwa na mgawanyo wake kwa watu wote. Hivyo nahitaji umakini katika kusikiliza mipango niliyokuja nayo hapa. Akameongea kisha kameminya sehemu moja hivi iPad yake na kuifanya iPad yake iwake. Safari yetu nchini Korea Kaskazini kwa safari ya mafanikio makubwa sana upande wetu katika mafanikio ya tunachokuwa tunakitarajia kufanya. Tulienda kuweka sawa mipango kutokana na hali ya kuwa ngumu sehemu zote tulizokuwa tumepewa Pitisha mambo yetu mengi siku za nyuma zimedhibitiwa zote, na kile tulichoitiwa ni jinsi gani tunaweza kukwepa mitego yao na usafiri gani ambao tutautumia. Akameza mate kidogo kisha akaendelea. Jumla tulionao ambao tunatakiwa waondoke ni watu 11, wale maprofesa ambao ndio chanzo cha yote haya, kila mmoja wapo wanne kifamilia, yani profesa mmoja yupo na mke wake na watoto wao wawili. Nimejaribu kuwashawishi tupunguzie mzigo wa watu wao kwa sisi kuwaachia wale watoto na ikibidi hata na wake zao pia, lakini kiongozi wa misheni Bwana Richo Sik amekataa kata kata. Amesema kwamba wanawataka wote 11 na akiwemo Agent Kai, hivyo listi yetu ina namba ya watu 12 na hawatainua ndege walioiandaa kwa kazi ya kuja kuwachukua hawa watu tuliokwisha kuwa nao mpaka tumpate huyu mtu anaitwa Agent Kai. Ndege zao wao zimezuiliwa kuruka kupita anga ya kimataifa kutokea kwenye nchi yao, hivyo viongozi wa nchi yao wanapotaka kusafiri wanatumia usafiri wa maji au ardhi hadi China, na ndipo wanapokuwa wanapata usafiri wa ndege. Hivyo kwa kazi hii wamekubaliana kukodi ndege binafsi ya tajiri mmoja wa mafuta kutoka nchini Iraq. Kilichopo kuna mkanganyiko kidogo hapa wa wao sehemu ya kutua ndege ya itakayokuwa imefanya hiyo kazi hapa Malaysia. Kama mnavyojua sasa hivi kuna mzozo kati ya Malaysia na Korea Kaskazini. Hivyo wanafanya maongezi na huyo tajiri ili ajifanye kwamba yeye mwenyewe anakuja kutalii hapa Malaysia au hata ndugu zake wakiwa wawili au vinginevyo, na baada ya mazungumzo hayo ndipo watajua wapi ndege hiyo itakapotua. Sababu nyingine imefanya kazi iingie ugumu kidogo ni kuchelewa kwetu kuwaondoa wale watu kule mafichoni kwenda Sarawak. Raiti kama tusingelichelewa kufanya hivyo tungeweza kuwavisha sura za bandia kisha tungewachanganya na wale wa Korea Kaskazini waliokuwa wamefukuzwa kisiwani Borneo kwa kuishi bila kibali hapa Malaysia, na mzozo uliokuwa umezuka ndio sababu umeharibu uhusiano wa nchi hapa na NK ya North Korea. Haya masuala sasa ilikuwa na kazi ya kumtia kwa pani tu mtu huyu aliyekuwa amefika jana tu, lakini serikali ya Malaysia inajifanya kwamba ni kibaraka wa Marekani, inakumbatia maadui. Wameshawishiwa mpaka wamemfukuza balozi wa Korea Kaskazini na kusababisha mpaka sisi tuitwe Korea Kaskazini, wakati uratibu wote wa mambo haya ungeweza kufanywa na balozi wenyewe wa North Korea. Sisi tungeweza kuingiza tu pesa kiubwete kabisa. Kilichopo sasa jamani, ni swala hili la sisi kupanga tunampataje Agent Kai. Na kuhusu masuala mengine, kesho nitasubiri simu au email ya maelekezo kutoka kwa bwana Richo Esik, kisha nitakuja na mpango itakuwaje hapo kesho. Yalikuwa ni maelezo marefu kutoka kwa master plan wa pesa haramu Mr. Rogan Putel. Ni kama mapumziko fulani hivi kwa sababu alikuwa amesogea hadi kwenye meza ya vinywaji na kuanza kunywa waini yake, kisha akamimina tena waini na kunywa mpaka nusu ya glasi na kurudi eneo lake. Operation amka nayo asubuhi ni operation ya Agent Kai. Nahitaji tukaongeze umakini katika kumsaka huyu mtu. Na ili kama akipatikana kesho, basi usiku tutakapokutana hapa kila mtu ataondoka na cheki ya dola 10,000. Na yule afanikisha mpango wa kumtia mkononi, kama watakuwa kundi au idadi fulani kati yetu, basi nitaongeza kwa dola 10,000 nyingine, huku tukikamilisha operation. Na ahidi nitagawa pesa tutakayokuwa tumeipata kwa haki ya kila mtu kwa jasho lilovuja. Ninafanya hivi kwa sababu malipo kidogo ya kazi hii hapa nishaingiziwa na bwana Ray, na ni pesa ya kufanikisha kazi tu, maana kazi hizi zinahitaji pesa. Hivyo basi hapa kila mtu nitampatia dola 1000 moja aitumie katika kurahisisha kazi, huku kiongozi wa operation hii atakuwa ni Mr. Nawazi Patrashi. We bwana, kwa kuongoza operation sitapenda ushindwe katika swala la pesa, wala kunipigia simu eti kwamba fulani wa ubalozi wa Marekani anataka kiasi fulani hivi ili tuafanye hivyo. No, nataka pesa iongee. Ikifika saa 10 basi mtu yupo mikononi mwetu, na hata kwa kutumia polisi au watu wa usalama wa taifa, wawe ni wa DC, RDPMD na hata SGSO. Hawa watu nitasema nao asubuhi viongozi wao ili waturahisishie kazi. Sitaki kuwakera Korea Kaskazini kwa jinsi ambavyo walivyoniamini na hata kunipa msaada. Alinyamaza baada ya mtu mmoja kati ya wale wageni kuonyesha kwamba na kitu anataka kuongea. Uliza Uguni. Akamempa ruhusa aulize alichotaka kuuliza. Shida ni haijulikani mpaka sasa hivi wapi amefikia au. Asubuhi ya usiku uliopita ndio alipokuwa ametoroka kule na dau na kufanya mauaji kwa watu wetu wawili wa kikosi cha pili. Mchana sisi tuka tumerudi zetu hapa KL toka NK, na Ni mchana wa usiku na ndio ambao nikawa nimepewa taarifa na Damia. Damia ni huyo binti ambaye unayemwona hapo. Alinipa taarifa ya kilicho kimetokea kwa ujumbe wa message na ndipo nikawa nimempigia akanipa maelekezo yote na kilicho kimetokea. Sitaki kuwahurumu kama nilivyokuwa nimesema awali, past is gone, ni uzoefu wa kazi ndio ambao ulikuwa umewafanya kumpoteza mtu wetu. Sasa kazi ipo kwetu sisi na sio kwao tena. Wao nitawahamisha katika idara ya ulinzi kule maficho yetu tulipokuwa tumeficha tunahifadhi mali. Hivyo mpaka sasa hatujui kafikia wapi. Labda ubalozi wao au labda hoteli fulani au labda nyumba fulani hivi ya mtu fulani hivi, lakini tunachojua pekee kwa sasa hivi yupo hapa KL na anatusaka sisi, anatutamani kama tunavyokuwa tunamtamani yeye. Akawa amejibu kwa kirefu, ikiwa ni mwanzo alionyesha kidole alipokuwa amekaa Damia. Sawa sawa mkuu, nimekuelewa. Ni vizuri tukamjua kwa picha huyo mtu, maana sisi hatumjui kabisa. Natuma picha kwa kila mtu aliye humu ndani. Muda sio mrefu zitafika picha zake 5 za tofauti tofauti. Pasipoti yake aliyokuwa ameingia nchini ninayo, maana Damia aliichukua, ameingia nchini kwa jina la Ramsey Bronze, mfanyakazi wa idara ya ulinzi wa viongozi wa Marekani. Hivyo ameletwa hapa kuongeza ulinzi kwa balozi wao Captain Jones Lebrons, kutokana na wanaona hali si nzuri kwa ubalozi wao hapa Malaysia. Hicho ndicho kibali cha kuingia ndani hapa nchini kinachokuwa kinasema, ambacho nimeletewa kopi yake na mtu wangu wa uhamiaji. Picha yake katika pasipoti na hata iliyo uhamiaji hajajibadili sura sana kama alivyokuwa anafanya wale wa kwanza tuliokuwa tumewakamata na tunao. Yeye ameongeza weusi kidogo tu machoni na pia ameweka ndevu za kuzunguka mdomo wake. Nilizokuwa nimetumia picha yake siku moja kabla hajaondoka Marekani. Hana ndevu hizo. Hivyo tuna picha mbili za sura yake. Pia tuna picha moja akiwa yuko mazoezini akiwa kavua shati lake, yupo na bukta tu. Pia kuna nyingine ambayo yuko beach, alikuwa na kichupi tu, na pia ipo kavaa koti kubwa sana la baridi na miwani kama hii hapa ya kwangu. Hizi ndio picha muhimu kwetu kutufikisha kwenye kumpata yeye. Picha zote ni muhimu sana kila mmoja kuwa nazo. Maelezo alikuwa ameenda huku akiwa anazunguka kuwaonyesha picha iliyokuwa ipo kwenye karatasi kubwa ya A4 pieces, ikiwa ni picha ambayo iliyokuwa imekuzwa kutoka kwenye kibali cha Agent Kai na kufanya kazi kama bodyguard wa balozi wa Marekani nchini Malaysia. Kisha akabonyeza sehemu kwenye iPad yake na kukuza picha kubwa. Pia akaanza kuzunguka kila upande palipokuwa amesimama na kuonesha picha ya sura ya Agent Kai ilivyo kwenye iPad. Hii kwenye iPad ndio sura yake halisia kabisa. Zote nitatuma kwenu, kila mmoja awe nazo. Uguni na wenzako ninyi moja kwa moja mnaingia kwenye operation. Kutokana na uzoefu wenu mtakuwa kama viungo mkitembea na gari yetu ya mawasiliano ambayo huwaga anaitumia Mr. Nawazi Patrash. Mtakuwa naye yeye mkiwasiliana na watu wengine kokote kule walipo. Asubuhi tu kazi ianze. Najua Nawazi unajua kipi cha kufanya, na kwangu utatakiwa kuniambia nini ambacho kimetokea, tuna sio msaada tena. Wewe ni kiongozi mwenye ujuzi na kuongezea na watu wenye ujuzi. Hivyo asubuhi utaanzisha utakachoona kwamba ni sahihi kwa kupanga watu wako na kuweka sawa mawasiliano kwenu wote. Mimi naamini saa 7 tu atakuwa yuko mikononi mwetu. KL ipo chini yetu sisi, na kila siku hakitusumbui kitu kama kwingine waga wanakuwa wanashindwa, ni wao tu na sio sisi. Mambo yote mtatilika nayo jinsi ambavyo atakavyokuwa yanakuja. Alisimama hapo, vinywaji vikapita kwenye makoo ya baadhi ya watu akiwemo Mr. Logan mwenyewe. Mwenye swali akauliza huku akiwa anazungusha macho yake makubwa kiasi aliyokuwa yuko ndani ya miwani aliyokuwa amevaa kwa kila aliyekuwa pale verandani. Jamaa waliangaliana huku wenye sura za kutabasamu wakiwepo, pia wenye sura za kawaida wakiwemo. Jamani, mwenye swali tafadhali aulize, yupi hajaelewa au niruhusu tukapumzike? Ameacha niongee kwa niaba ya wenzangu. Nafikiri kila mmoja kaelewa vile vitu tulivyokuelezea. Ninachotaka kusema ni kukupa hongera kwa maelezo uliyokuwa umeyaweka sawa kabisa. Naamini Jumapili tunakwenda kumaliza hii biashara na kuanza mambo mengine, hasa hasa ya kupumzika kwa raha na familia zetu, wakifurahia mafanikio yetu kwa pamoja. Nawazi Patrash, kiongozi wa operation, aliongea kwa niaba ya wenzake. Ya, mkuu, umeeleweka kwa kweli. Sisi sote hapa ni watu wa hizi kazi, tena waelewa wakubwa wa mambo. Naamini katika anavyoamini Patrash, Jumapili tunakwenda kuwa tumemaliza kila kitu. Muhindi Huram Sabri akaongea kwa kitamani kikao kiishe haraka sana, akavute sigara maana kiuli kimemshika haswa. Basi nafikiri ni vizuri kama nitachukua fursa hii kwa kugawa pesa nilizokuwa nimeahidi dola 1000 moja kwa kila mtu, Kisha tukapumzike. Asubuhi sitawaacha katika kazi, nami nitakuwa na seti mambo, kisha nitawasiliana na Mr. Nawaz. Kikao kiliisha kwa Mr. Logan Puteli kugawa pesa na wageni kutambulishwa kwa majina ya watu wengine na wakatawanyika. Upande mwingine wa simulizi. Sawa eh? Ya. Hakutaka kwenda Aramanda Hotel, huyu ni mtaalamu Kai, hotel aliyopanga. Baada ya kwenda kumkabidhi mwanamke aitwaye Saki katika ubalozi wa Marekani ulioko mtaa wa Tamtaman U30, hakutaka kuivua sura ya bandia aliyokuwa amevaa. Sura imwonyeshayo kama wanaume wengine ionekane Aramanda Hotel, kwa sababu alihisi kitu ambacho kilimfanya asitake kwenda huko Aramanda Hotel. Alitazama saa yake ya mkononi, ilikuwa imetimu saa 10:30 alfajiri kwa saa za Malaysia. Alikanyaga gia ya Nissan Frontier kichwani akilenga kufika katika hoteli ambayo aliiona mchana na kutumaini kuwa itamfaa kuwa moja kati ya hoteli zake atakazokuwa anahamahama akiwa katika sura mbalimbali na uzuri wake. Kule Aramanda Hoteli alikuwa amelipa pesa ya kukaa siku 5. Alikanyaga gia ikaongeza mwendo, akaupata mtaa aliokuwa na uhitaji unaoitwa mtaa wa Chow Kit Street, moja kati ya mtaa maarufu ulio eneo la Petaling katikati ya jiji la Kuala Lumpur, wilaya ya Persekutuani, barabara ya Jalan Sultan Ismail. Ni hoteli iliyokuwa mwendo wa dakika 5 tu kwa gari kutoka ilipo hoteli ya Aramanda. Mtaa wote ulikuwa kimya, watu bado walikuwa wamelala hawajaamka, na baadhi ya misikiti ilikuwa ikisikika azana. Haikupita muda akaiona hoteli alikuwa amehitaji, hoteli ya nyota 5 iitwayo Sheraton Imperial Paris Hotel. Akapunguza mwendo wa gari kisha akawa ameingia uelekeo wa geti la hoteli. Mlinzi akafungua geti akaruhusu agent Kai aingie baada ya kusikia honi ya gari. Habari yako? Akampa salamu mlinzi baada ya kuzima injini ya gari na kushuka kwenye gari lake akiwa na begi lake lenye mambo yote ya kazi. Nzuri tu kijana. Mgeni hapa au tayari upo ndani? Mgeni, nahitaji chumba. Pole kwa safari, karibu, pita tu mapokezi pale utakuta vijana wenzako watakupatia huduma. Agent Kai alikuwa ameingia mapokezi baada ya mlango mkubwa wa kuingia mapokezi uliokuwa ni wa kioo na automatic sensor, ambao ikiwa binadamu wamesogea tu basi wenyewe hujiachia kwa katikati pande mbili na kuacha wazi. Habari zenu warembo. Salamu aliyokuwa ameitoa ilianguka na kugonga gonga meza kubwa ambayo ilikuwa imewatenganisha baina yake yeye na wadada wale wa mapokezi ambao wote walikuwa wamejilaza kwa vichwa vyao wakiwa wameegemeza juu ya meza. Wote wawili walikurupuka kana kwamba walikuwa wameamshana. Karibu kaka, samahani kwa kutukuta tumelala eh. Akasema binti mmoja kwa sauti ya uoga iliyochanganyikana na usingizi. Usiku dada, kila binadamu anahitaji kupumzika, muda kama huu ni muda wa kupumzika ingawa inakaribia asubuhi iliyo kamili kabisa. Poleni sana. Asante kaka kwa uelewa. Ni mgeni hapa eh? Yeah, ni mgeni, natokea jimbo la Poko Kusena. Nahitaji chumba. Okay. Ndio naingia Kuala Lumpur alfajiri. Niliingia saa 3 za usiku nikawa nimefika kwenye kikao. Tumemaliza kikao hicho saa 10 za usiku. Pole sana kwa uchovu wa safari na kikao kwa ujumla. Unahitaji chumba cha kawaida au VIP? VIP kitapendeza. Umenifurahisha sana kaka. Kweli VIP waga ni bora zaidi. Una kitambulisho ama passport au hata leseni ya udereva? Subiri niangalie. Akasema agent Kai, kisha kamepandisha begi lake juu ya meza na akafungua zipu ya ubavuni mwa begi akawa ametoa kadi ya leseni ya udereva wa gari ambayo alikuwa ameandaliwa na balozi Captain Jonas Lebrons, ikiwa na picha yenye sura aliyokuwa ameivaa. Yani kazi ya balozi siku zote jasusi, hata akizeeka ni jasusi tunaambiwa. Kila kitu alikuwa kakipanga katika mstari uliokuwa umenyooka kabisa. Mhudumu akapokea na kuanza kuandika katika daftari huku akisoma alivyokuwa anaviona kwenye kadi ya kwa sauti. Jina Fishe Mramji. Alisoma kwa sauti kisha akawa ameandika kwenye daftari na taarifa za wageni. Umri miaka 33. Uraia Malaysia, jimbo Pokok Sena. Kazi mhasibu wa kampuni ya utalii ya Poklebo Tours. Alipomaliza hapo akawa ameendelea kuandika kwa utulivu. Alipomaliza akawa ameinua uso wake na kumwangalia Kai. Siku moja tu au siku ngapi utakuwepo hapa? Akamuuliza. Nalipia siku 5, lakini kama nitaondoka kabla ya hapo usijali, ila nitajitahidi kuaga, maana vikao navyo pia vimeanza, hatujui baada ya siku ngapi tunaweza kumaliza. Pengine naweza nikaongeza siku, ila kwa sasa hivi jaza nalipia siku 5. Akajibu agent Kai. Okay. Unalipia kwa cash au check?
Keshi itapendeza kwa sababu nazo hapo zinataka kutumika. Asante sana mgeni wetu, mcheshi sana na una maneno matamu sana kama ulivyo. Akaonyesha kufurahisha sana dada wa mapokezi. Kwenye utamu ndanganya. Haya, niambie namba ngapi niende au nipelekwe nikaubutwe usingizi maana umejaa kwenye kona ise. VIP 205 Shairozi mpe mpeleke kaka yetu hapa mtamu mtamu. Akaongea na wote watatu wakacheka. Nikitaka mtu akulaza nitakutafuta maana kwa uchangamfu ulionao basi watoto wa bichi wa jiji wamejaa ndani yako. Akawa amesema Kai. Kwani sisi tumeiva? Na sisi watu babu. Haya bi mdogo, nimekusikia. Kai alipojibu tu hivyo tayari alikuwa ameshaanza kumfuata nyuma dada aliyekuwa ameelekezwa ndiye atampeleka huko chumba namba 105. Mlio wa simu iliyokuwa pembeni ya mtu aliyekuwa amelala amelaza kichwa chake kitandani ndio ulikuwa umemshtua kutoka usingizini. Si kawaida kwa mara nyingi kwa Agent Kai awapo kazini kama ilivyokuwa hapa Kuala Lumpur kuacha simu yake mlio zaidi huacha iwe katika vibration, lakini alfajiri ile alipokuwa amefika kwenye chumba namba 105 VIP Sheraton Imperial Palace Hotel na kuagana na mhudumu aliyekuwa amempeleka, na alipojifungia mlango wa kuingia tu alivyokuwa amevua nguo na moja kwa moja kama amekwenda kujimwagia maji. Aliporudi alikunywa waini nyepesi isiyokuwa na kilevi kisha kama amelala. Na muda huu ndio mlio wa simu kwa umemshtua, maana alikuwa amepandisha volume ringtone mpaka mwisho kwa kuwa alikuwa ametega alamu ndo imwamshe, lakini simu hii ilimwamsha kabla hata ya alamu aliyokuwa ameitega. Simu hii ilikuwa ni aina ya iPhone X rangi nyeupe kutoka kampuni ya Apple, kampuni ya simu ambazo huwaga ndio kazi ya kutumia. Ilikuwa haina mlio wa kukera sana. Ni simu ambayo ilienda kununuliwa na Shufania, huku ukiendelea kuita naye akufungua macho alipapasa tu pembeni ya mto na kuipata. Alipokuwa ameitia kiganjani tu akawa amepinduka kutoka kifudifudi na kujilaza hadi chali. Akafungua macho yake na kwa kutumia mkono wa kushoto akajifikisha kidogo machoni ili auzoe mwanga wa mchana huo uliokuwa umechomoza kweli kweli. Na alipokuwa ameachia kama amesoma saa iliyo kwenye simu ilikuwa ni saa 5:03, ikiwa bado dakika 53 kabla ya muda aliyokuwa ametega alamu imwamshe. Siku ya Alhamisi, jua lilikuwa limechomoza kiasi cha kwamba mapazia yaliyoko pale chumbani alipokuwa likamlizisha dhahiri ya kwamba kutokana na chumba kipo ghorofa 49, ukitoa pazia unaona minara mitatu iliyokuwa iko mirefu sana, mmoja ukiwa ni Deluxe KL Tower upo mita chache na mingine ikiwa ni Petronas Tower ilionekanika kwa mbali kidogo. Alitazama namba ya mpigaji, ilikuwa imetokea jina likiwa linasomeka Shufania binti Mahmud. Kai akatabasamu kuonesha kafurahi kuona anapigiwa na binti huyo mrembo haja. Halo, akasugua kioo cha simu kwenye mstari wa kijani kuelekea kulia na kuruhusu kupokea simu kama ilivyo kwa kawaida ya simu nyingi za smartphone unapokuwa unataka kupokea, na kisha akawa ameongea ikiwa tayari alikuwa ameshapokea kunako sikio la kulia anapopenda sana kusikiliza simu yeye anapokuwa anatumia simu, huku jitihada za kutosha zikienda katika kuhakikisha inakuwa ni sauti isiyoonyesha inatoka kwenye kulala kwa muda huo. Asalamu alaikum. Sauti tamu kweli kweli kama kinanda kinachokuwa kinapigwa na mtaalamu wa kupiga kinanda, sauti ya kichokozi ambayo imetoka kwenye kinywa cha sauti nyororo kweli kweli, mororo ya kike haswa, ilipasua ngome ya sikio lake kimawimbi na kwenda kukita kwenye ubongo wake, ikampa salamu. Sauti ya binti wa Kiarabu wa Kisiria. Wa alaikum salam wa barakatuh. Kwa furaha aliyokuwa nayo ya kuamshwa na mtu ambaye alikuwa anatamani kusikia sauti yake, karefusha salamu kwa kujibu huku akitabasamu kana kwamba wapo naye binti mbele ya macho yake. Jamani, nimefurahi kusikia sauti yako, lakini mbona ulipo ni kama umelala vile? Sauti ya binti wa Kiarabu ikatoka ikiwa inalalamika kama vile kubembeleza fulani hivi. Mashaallah, mtoto kajaliwa sauti nyingi kike. Sijalala, ningekuwa nimelala usingelikuwa unaniuliza bestie. Mzima wewe? Mwanaume uishiwi visa vya maneno wewe. Mpaka wanifanya usikoke kichwani mwangu. Mimi mzima tu, vipi hali yako?
Nashukuru Mungu niko poa kabisa. Moyo wangu bado unarukaruka kichurachura tu sehemu yake ya kujidai huku ukisukuma damu kwa ufundi kutoka pale Allah alipokuwa ameuamrisha ufanye hivyo. Sema nilidamkia tu kikaoni ubalozini, sasa hivi ndo nimepumzika hapa, nikaona kwamba nijipumzishe kidogo kwenye vyumba vya mapumziko hapa hapa ubalozini. Sasa wakati napiga nilikuwa nipo kwenye safari tamu sana usingizi, lakini ndo nishaamka hivyo. Oh jamani, nisamee basi kwa kukatizia usingizi. Kwa kweli nisamee sana. Ukweli nilikuwa nimemiss sauti yako nikawa nimeshindwa kuvumilia pia. Kuna kitu ambacho kimenifanya nikupigie ili nikuulize kwanza wewe mwenyewe Ramsey. Usijali, mimi mwenyewe nimefurahi sana kukatizwa usingizi na sauti yako, ndio sababu imenifanya niondokane na usingizi ambao ulikuwa unaninyemelea na kunipeleka kuwa zezeta fulani hivi. Asante sana kwa kunisamea pia. Asante sana kama kweli umefurahi kusikia sauti yangu. Naamini kwamba kama umeipenda sauti yangu basi haikeri kabisa eh. Sijawahi kusikia sauti nzuri kama yako. Nimesikia nyingi sana kwa umri huu, lakini sikuwahi kukaa karibu wala hata kuwa na rafiki wa kike wa Kiarabu. Labda ningeweza hata kusikia sauti nzuri yenye kujua kuyaremba maneno katika lugha tunayokuwa tunaongea hapa. Niambie basi Shufani ya binti Mahmud. Nalita kusema asante sana Ramsey Bronze. Samahani, naomba kuuliza kama hutajali. Bila samahani unaweza kuuliza, hakuna tatizo kabisa Shufania. Hukulala hapo hotelini? Ja, nililala lakini nilikuwa nimewahi kutoka kama saa 12 hivi asubuhi kuja ubalozini kwa ajili ya kikao cha viongozi maofisa wetu wa ubalozi na sisi wageni tulikuwa tumeingia jana. Kweli Ramsey, mbona kuna mtu ametuambia kwamba hujalala hapo hotelini? Nani huyo? Atakuwa anaota huyo. Mimi nimelala hapo, siwezi lipia hoteli alafu eti nisilale. Itakuwa nafanya kitu gani aise? Na namaanisha nini labda? Maana nimelipia siku 5 hapo. Mlinzi wa magari alitoa taarifa kwa watu wajitambulisha kwamba ni wako alikuwa amefika hapo kuulizia. Mimi nikajiuliza wametokea wapi na nakuuliza wewe mwenyewe sasa. Hivyo hapa Keyelo una ndugu? Agent Kai kusikia hivyo haraka sana aliinua mgongo wake alipokuwa kaulaza chali na kukalia matako. Akanyanyua mto na kuulaza kwa urefu ukutani, kisha yeye akamejiburuza kwa matako yake akarudi nyuma na kuegemea ule mto uliokuwa umesimama kwa kuegemeza kwenye ukuta uliokuwa nyuma yake. Wameniulizia mimi? Akauliza kwa sauti iliyokuwa inajitahidi kufanya iwe kama ya kawaida hivi kuficha mshtuko wake. Ya, walifika hapa mida kama 3:30 asubuhi. Nikashangaa naitwa na bosi wetu, kisha akaniambia kwamba wasikilize hao. Walianza mapokezi wakawa wamekuulizia wakitaja jina lako, walipokuwa wamejibiwa kwamba lipo jina lako wakawa wameuliza upo ndani. Na mapokezi pale alikuwa ni rafiki yangu sana, kama waelekeza kwamba waniulize mimi, akiogopa kwa kuambia kwamba upo au haupo, wakati kadi yako ya chumba haukuacha. Na kawaida ya hoteli yetu mtu anayekuwa anahudumia vyumba vya rosheni 10 pengine huaga anahudumia 9 au 11. Hivyo mimi ndio nakuwa na taarifa za wapangaji wetu ambao wanakuwa walipanga katika floor hizo. Hawa watu walikuwa wawili lakini sio Marekani kama sikosei. Walipokuwa wamenifuata nikawa nimeomba tutumie simu ya mapokezi kupiga chumbani kwako. Wakaniambia basi warudi baadaye na hawakurudi mpaka sasa hivi. Akawa ametoa maelezo Shufani aliyokuwa amemfanya Agent Kai atikise kichwa chake kukubali kitu fulani. Uko wapi sasa hivi? Agent Kai hakutaka aendelee kumuuliza hivyo. Niko jikoni, nimefuata chakula hapa cha mteja aliyekuwa rosheni ya 9. Okay, sasa ni hivi. Mimi tunaona ukitoka kazini. Inawezekana watu watakuwa walikuwa wananijua, lakini kwa hali jinsi ilivyo nchi si vizuri kabisa kumwamini watu ovyo ovyo. Unatoka saa ngapi hapo kazini? Tunatoka saa 10. Ni kweli kama unavyosema, na ndio maana nikapenda nikuulize kwanza. Na hamu ya kujua kwamba alikuwa amekuulizaje, lakini simoni si pazuri tukiongea juu ya hao watu. Tuonane muda huo utakapokuwa umetoka kazini. Sasa hivi kikao chetu na balozi wetu kiko mapumziko, tutakuwa tumeingia tena kikaoni kama saa 8 mchana hivi. Hivyo nitatoka kwenda kutafuta mgawa wote ule mzuri, nikipata juisi na chakula, maana sijanywa kabisa chai. Kikao kilikuwa kizito sana na bado kitaendelea. Pole sana kwa kikao na pole sana kwa kukosa hata muda wa kupata breakfast. Ila muda bado sana, unaweza ukawahi kupata chochote kile. Kama utajua tunaweza kuona muda ambao uko free. Akaongea Shufani na kumfanya Kai afinye macho yake kutengeneza kitu ambacho anahitaji ajijibu haraka sana kwenye ubongo wake. Kai ni nini hapa? Alijiuliza mawazoni, ngoja nikubali tuone. Shufani, si upo kazini na unatoka saa 10, unawezaje kufanya hivyo? Naweza kufanya hivyo, usiwe na wasiwasi. Nikubalie tu, utaniona utakapokuwa unataka twende kwa lunch time.
Jibu kwa kujiamini sana kwa sauti isiyokuwa na mashaka wala hata badiliko masikioni mwa Kai. Lunch time wote? Kweli? Basi mwenyeji utanichagulia sehemu nzuri utakayokuwa umeona kwamba inafaa. Mimi sio mtokaji sana, lakini wadogo zangu maisha yao ni wapenda sana kwenda sehemu mbalimbali hapa KL zenye misosi ya kila aina. Nitawauliza wapi sehemu nzuri kisha nitakupeleka huko. Sawa, nitashukuru kukuona tena maana nimekumisi sana ise. Saa ngapi kwa hiyo utakuwa tayari? Mimi nasubiri hadi muda huo utakapokuwa wewe tayari. Sasa hivi ni saa 5:10. Napeleka mahitaji ya mteja kisha naenda kuomba ruhusa kwa bosi kwamba naumwa, anataka kwenda hospitali kupima. Nikishatoka nitakupigia simu. Nafikiri kwamba itakuwa ni saa 6 kamili ndo nitakuwa tayari kwa hilo. Okay. Basi tutaonana muda huo mwarabu wangu. Nakutakia maandalizi mema, ukiwa poa nipigie basi nitakupa tu maelekezo wapi unikute. Amin, pia nimefurahi sana kwa ulivyokuwa umenipa muda wa kuongea na mimi. Pia naomba nikutakie muda mzuri huko ulipo. Tutaonana basi muda mfupi ujao. Akamalizia Shufania akiwa na furaha tele mpaka alijishangaa kwa nini amefurahi hivyo. Haya, kwaheri. Kai akamwaga, wakakata simu zao. Wanawake bana, mabinti ni watu wasiotabirika siku zote. Jana alikuwa akiongea na mimi, macho yake hataki hata ya kutana na macho yangu. Leo hii amenitafuta na kirahisi kabisa ameomba tuonane kwa lunch. Kai shilingi na pande mbili. Nijiandae na mshangao, ila moyo wangu uko baridi kweli kweli juu yake. Sina wasiwasi juu yake, pia najisikia kuna kitu juu ya binti huyu jamani. Twende nikaone, na uzuri siendi na sura yangu ya Kai. Anaenda kuchukuliwa na sura ya Fahem Ramji. Kama kuna mauzo yatafanyika vizuri na bwana Fahem. Aliwaza Kai akiwa bado kauegemeza mgongo wake pale pale kwenye mto. Natamani ningenyanyua uzito kidogo, lakini nitaenda wapi? Acha nipige push up hapa, nirukeruke kichura chura hapa. Akawa amewaza tena, kisha akawa amejiondoa kitandani, kisha bila kupoteza wakati akaanza mazoezi kwa kasi, akianza na kupiga push ups. Basi upande mwingine wa simulizi, msikilizaji, akiwa usingizini aliusikia mlio wa simu yake mkononi, lakini akiwa anaamini kwamba ni ndoto. Mlio ule aliokuwa anausikia ni kuzani kwamba ni ndoto ulikata na kisha ukajirudia tena, na mara akatingisha mwili wake katika hali ya kuamshwa, na ndipo alipokuwa amegundua kwamba sio ndoto, ila ilikuwa inamaanisha mke wake alikuwa ameamshwa na ule mlio wa simu na sasa anamwamsha yeye. Hapo alikurupuka haraka sana moja kwa moja, mkono wake wa kulia ukawa umenyoosha, akawa amenyanyua simu iliyokuwa iko pembeni kidogo na mto upande aliokuwa amelala. Akawa amesoma jina la mpigaji, kisha akawa amemwangalia mkewe, na papo hapo akajiinua pale kitandani. Nani anayekupigia? Mkewe alimuuliza, huku naye pia anajiinua kitandani. Na wazi nahisi kuna tatizo. Akajibu akimuonyesha jina lililokuwa lipo kwenye kioo lililokuwa linaonekana na ile nilivyokuwa naita. Pokea sasa. Wewe unahisi kuna tatizo kana unajisikia kupokea? Au unaniogopa nitasikia hilo tatizo? Okay, nenda kaongelee huko ofisini kwako huko. Akaongea Mrs. Zahra Rogan Patel, na kisha kama ametoa ruhusa jamaa aondoke pale chumbani aende kuongelea huko. Simu ilikata na Mr. Rogan akawa ameondoka mle chumbani kwa kasi. Safari ilimpeleka sebuleni, kisha akawa ameteremka ngazi zilipokuwa zimefika mwisho, akawa ameingia chumba cha gym, na alipokuwa amefunga tu mlango akajifungia. Simu ikaanza kuita tena na mara moja akapokea. Hello, Nawazi, vipi hali? Akaongea kwa sauti ya kasi sana. Si salama mkuu, nyumba yetu ya Boroga hili imeunguzwa moto na vijana wako wote wa SDB, na kijana wangu aliyekuwa ananichekia nyumba ile wamefyekwa na gari mbili, moja ya SDB na ingine nilikuwa nimempa kijana ambaye aliyekuwa anaiangalia nyumba ya kuitunzia, nao zimewaka moto. Hey, atakuwa agent Kai nini? Au unaonaje? Mimi ndo nipo hapa, ila polisi, kikosi cha zimamoto na baadhi ya waandishi wa habari wako hapa pia. Kwa nilivyokuwa nimetizama kwa jinsi walivyokuwa wameuliwa moja kwa moja, mhusika ni yeye, kwa sababu mtu mmoja amemuua kwa kipigo tu na wengine amewapiga risasi kutokea kwa nyuma, na ingawa kiufundi alikuwa yupo mita chache wakati akiwa anawashambulia, kwa sababu sasa kwa kuvizia kutokea kwa nyuma, ila huyu wa kipigo ilionekanika amemvunja shingo akiwa kamuinamisha. Pia inaonekana kwamba alikuwa ameingia kupitia ukutani, kwa sababu mbwa waliuliwa kwa kupigwa risasi zilizokuwa zimetokea juu. Bado naendelea kuchunguza kila kitu. Akawa ametoa maelekezo marefu na wazi. Ya, ni huyo mshenzi. Inaelekea wafuatilia na kwa kuwa makini juu ya hilo. Kosa jingine hili. Mjinga mmoja anatuzidi maarifa. Wewe alikufahamisha na jambo hili na umeenda peke yako huko bila mtu mwingine wa kikosi chetu? Alipiga simu kiongozi wa zimamoto baada ya yeye kupewa namba na kiongozi wa mtaa huu.
Niliwahi kumpa namba yangu, aliniomba nikiwa mwenye nyumba ni mimi kama sheria za mtaa zilivyokuwa zinasema. Mara moja nilikimbia kufika hapa nikiwa niko peke yangu, na kwa kuwa hamna msongamano wote nikawa nimefika wakiwa wanamalizia kuzima moto kwa sababu ulikuwa umewaka kwa eneo tu la nyumba na yalipo magari. Na wazi imekuwa bahati wote hao hakuna anayejua mengi sana juu yetu. Hivyo sidhani kama atakuwa anatukaribia kiasi ambacho mimi natilia shaka, ila siku hii ya leo nataka huyu mtu awe mikononi mwetu, sitaki afikie kuua au kumuumiza mtu yoyote yule kati yetu. Endelea kuwepo hapo, mimi acha nianze mara moja mchakato wa kuweka sawa hii kazi. Inasikitisha sana kwa alichokifanya, atajuta na kulipia hili. Kumekucha, kazi ianze mara moja mkuu. Simu ilikatwa pande zote. Mr. Logan Puteli akawa ametoa pumzi ndefu, kisha akawa ameenda lilipo benchi la mazoezi ya kifua na ukaa juu yake, macho yakiwa kwenye dari, na kwa mara ya kwanza katika maisha yake alijikuta ana uoga fulani hivi. Jana nilikuwa nimeongea na Omar Kakeni na akaniambia maneno ambayo kidogo kidogo alikuwa ananiingia akilini. Huyu mtu tuliyeletewa ni next level. Na akanionya kabisa kwamba hajawahi kushindwa kwenye operation yoyote ile anayokuwa amepewa kutoka huko, toka atoke huko US Navy Seals na kuingia CIA. Mbona natishika juu ya hili? Hapa itabidi nijaribu leo, na nikiona bado hatari inanukia nitajilipua kwa kumfuata mkuu wa kitengo cha jasusi cha ofisi ya waziri mkuu na nitamwambia ukweli wote, ingawa nilishamkatalia sihusiki na utekwaji nyara wa wanasayansi. Najua kwa sababu rafiki wetu atanisaidia tu na hawezi kusumbua ugenini bwana huyo. Nitamshawishi Mr. Zahidi Abdul Ghani na naamini kwamba atanielewa tu, maana pesa haijawahi kushindwa, hasa hasa kwake ambaye namjua pa kumwanzia. Alikuwa anawaza na kuinuka kama ameondoka kwenye kile chumba cha jimu moja kwa moja akapanda juu gorofani kilipo chumba chake cha kulala. Kuna habari gani huko? Mke wake akampokea kwa swali. Nyumba yake ya blogger Hili First Hilltop imeungua moto na walio ndani ya nyumba wameungua kwa moto huo pia. Akajibu huko akiwa anavua fulana yake ya kulalia aliyokuwa ameivaa kwa dhumuni kwamba aelekee Mariwatoni. Nini chanzo cha moto huo jamani? Akauliza kwa pupa mke wake. Uchunguzi unaendelea. Naomba tuongelee baadaye hili jambo nikiwa na uhakika na kila nitakalokuwa nakwambia. Nataka niongee kisha nijiandae kwenda huko kuonana naye. Akajibu jibu ambalo alikuwa anaamini kwamba litamfanya mke wake kuacha kumuuliza swali jingine, na papo hapo akazama Mariwatoni. Saa moja kasorobo asubuhi ilimkuta Mr. Logan akiwa yuko ofisini kwake mtaa wa Rodga Street, barabara ya Jalan Hang Kashturi, baada ya kuondoka nyumbani kwake eneo la Dewani Negara, eneo maarufu sana kihistoria katika nchi ya Malaysia kwa sababu ndipo lilipo jengo la mikutano ya bunge la nchi. Muda wote alikuwa katika tafakuri ya hali ya juu sana, akitathmini mambo mengi katika halmashauri ya ubongo wake wa kufikiri. Mara mlango ulikuwa umegongwa na akawa ameshtuka kutoka mawazoni. Hakutaka kufikiri sana, aliinuka na kwenda kufungua tu ule mlango. Karibu sana Mr. Nawaz. Akamkaribisha mgongaji na wote wakawa wameongozana kwenda kwenye meza ambayo kila mmoja alikuwa amekaa panapomhusu. Mwenye ofisi na mgeni, leta habari, vipi huko? Akampa ruhusa ya kuongea mgeni wake aliyekuwa ameingia ofisini kwake. Katika maiti zilizopo pale hakuna maiti ya mwanamke. Una uhakika? Ndio bosi. Ulivyonitumia kaniuliza juu ya kuwepo kwa maiti ya mwanamke, sikukujibu kwa sababu nilikuwa nataka kuhakikisha kwanza, maana katika wote waliokufa walikuwa wamekufa wakiwa kwa eneo moja. Ina maana kwamba aliwatoroka ameshatoroshwa. Kama alikuwepo pale na una uhakika walikuwa wameenda naye, basi aliwatoroka. Maana sidhani kabisa kama yeye ndiye ambaye amefanya ile tukio. Inamaanisha Agent Kai amemchukua kaondoka naye, si ndio? Yeah, amefanya hivyo kwa sababu mara ya mwisho nilikuwa nimepiga simu kuongea nao na nikawapa msisitizo juu ya umuhimu wa kumuua yule mwanamke. Iko hivyo, yupo mikononi mwake. Una uhakika hajui lolote juu yako? Asidhani kama ananijua, ingawa mara mbili hivi nishaonana naye nikiwa nipo kwenye sura yangu, na mara tatu nimewahi kukutana naye nikiwa nipo kwenye sura yangu ya bandia. Mara zote hizo ni zile ambazo nilizokuwa nimewahi kufika pale. Ila sina kama najua mimi ndo bosi wa matukio ya tofauti na anavyokuwa naamini. Si wa kumwacha yeye aingie moja kwa moja katika kifo. Hatakiwi kuishi.
Asa wakati nakuja huku nikiwa niko njiani, kama nimempigia simu Jeong kumweleza kilicho kimewapata wenzake, na yeye jambo la kwanza aliniuliza juu ya yule mwanamke. Nilimjibu kwamba nilikuwa nimetoa oda auawe, na nikamjibu sina uhakika kama ni mzima au la. Unaponiambia kwamba hakuna maiti yake pale, basi yupo mikononi mwa mhusika wetu. Okay, Jeong atafute picha zake, pia tutafute ndugu zake wanaishi wapi hapa Keyelo. Sawa sawa, pia nilishamwambia kwamba aondoke kwenye jengo la Nadau akakae kwingine. Kazi imekuwa ngumu sana bila kutarajia mtu mmoja anatupa mshangao. Nafikiri kwamba asubuhi hapa iwe na majibu yote tunayokuwa tunaita. Hakumaliza kuongea, simu yake mkononi kaita na kumfanya atoe mikono yake iliyokuwa iko juu ya meza, kakaa mkao kuegemea meza. Alipotazama jina la mpigaji akainua macho yake pia kumtizama Mr. Nawazi na papo hapo akamepokea. Mr. Rafa kamdishini hapa Aramanda Hotel. Ya Rafa, lete habari. Mtu uliyenitumia picha yake yupo hapa Aramanda Hotel, ni mgeni wetu, amechukua chumba. Yupo hapo Aramanda? Ni kama mshtuko fulani vile Mr. Logan Puteli, taarifa ilimshtua na pigo za moyo zikawa zinaenda tofauti mpaka mwenyewe akashangaa kwa nini. Macho yake alikuwa ameyakaza kumwangalia Bwana Nawazi na wote wakawa wanaangaliana kwa shauku kweli kweli. Ndio bosi, lakini usiku wa kuamkia leo hakulala hapa. Kwa jinsi nilivyokuwa nimechunguza hakulala. Limoja mlinzi anasema kwamba alikuwa amechukua gari liko ameletewa na mzungu mmoja hivi kisha kama ameondoka jumla. Hakumwona akirudi tena. Asante kwa taarifa. Sasa kuna watu ambao na watuma watakuja hapo, naomba uwape ushirikiano, kuna mambo ambayo wataka kuyajua zaidi. Napa na bahasha yako, vitu vingine watajua wenyewe tu, wewe uwape tu msaada wote utakao mkuomba. Sawa mkuu. Na asante sana kwa yote. Asante sana na wewe. Naomba ukimwona asubuhi tu nipigie simu, lakini uwe makini sana unapokuwa unanipigia kuongea na mimi asigundue. Watakao kuwa wamekuja hapo watakupigia wakifika hapo na kuomba wasikilize wao wapi watakapokuwa wameona kwamba ni sahihi wewe kuweza kuongea nao. Simu ilikatwa, akatoa pumzi ndefu kama kashusha mzigo mkubwa sana kichwani. Amefikia Aramanda Hoteli, pumpafu, muda wa kulipa umefika. Shida hakulala pale usiku wa kuamkia leo. Alikuwa amekwenda kututia hasara kule Broga Hill. Hatujajua amelipa siku ngapi pale Aramanda Hoteli. Patakuwa ni mahali kwetu pa kuanzia kazi, kwa sababu lazima leo atarudi tu kinyemela, hivyo umakini unahitajika sana. Kazi ipo mikononi mwako. Chukua wazee wa kazi watano leo, kambi yetu itakuwa pale. Wawili watachukua vyumba. Utaomba mtu wetu wa pale atakusaidia kupata chumba kilicho floor moja na yeye. Bila kuchelewa mwende muda huu huko. Wengine tutakuwa tumewaweka tayari kwa lolote lile. Hao watakuwa kule nyumba ya siri, sitaki hata mmoja aondoke kwenda sehemu yote mpaka misheni ikamilike. Sawa mkuu, mara moja nikitoka tu hapa na wapitia hao watu watano moja kwa moja tunaelekea Aramanda Hotel. Na kuahidi hakuna kosa litakalokuwa limejitokeza. Ukitoka tu hapa napiga simu kwa kila mmoja kumpa mwongozo na umuhimu wa hii kazi. Usijali mkuu, kila kitu kitaenda sawa kabisa. Siku ya leo haitaisha bila kumtia mbaroni. Ngoja basi tufike kwanza Aramanda tukafanye upelelezi wetu. Naamini kwamba tutajua mengi sana kwa muda mfupi tu. Na kuamini sana na wazi. Na ndio maana ukawa ni kiongozi. Namba za mtu wa pale ni hizi hapa. Mkifika pale kabla hamjaingia eneo la hoteli hakikisheni kwamba mnaonana nje ya hoteli. Sitaki mwache alama zote zile kama ilivyokuwa kawaida yetu sisi, sawa? Hakuna kuacha alama. Akasema Mr. Logan huku akiwa anaandika namba za mtu ambaye kina Nawazi wataenda kuonana naye katika hoteli ya Aramanda. Maongezi hayo yaliishia hapo. Mr. Nawazi akawa ameondoka pale ofisini na kumwacha mwenye ofisi yake Mr. Logan Putel akiwa anaendelea kula kiyoyozi. Bana we, unaambiwa kazi imeanza kama hivyo. Tunaishia hapo katika sehemu ya 6 msikilizaji, hakikisha unaungana nami katika sehemu inayofuata. Itakuwa ni sehemu ya 7, mwendelezo wa simulizi tamu kweli kweli. Wanaowinda wanawindwa na wanaowindwa wanawinda. Nani atakayekuwa wa kwanza kumkamata mwenzake? Huku lipo kundi moja kubwa kweli kweli. Upande wa pili mwamba yuko peke yake, jeshi la mtu mmoja anawinda kundi la watu elfu na kidogo, lakini wao pia wanamuinda mtaalamu. Na atakayekuwa kidedea. Kashawapiga changa la macho mtaalamu kwamba atarudi pale, lakini sidhani kama atarudi mara baada ya kupokea taarifa kutoka kwa bibi wa kuitwa nani binti Muhammad, ataweza kukubali kurudi tena katika hoteli ile au anakwenda kupanga mpango gani wa bibie? Basi usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata.
Itakuwa ni sehemu ya 7, iko ndani ya S Mix hapo sasa hivi. Unaweza kuipata kupitia WhatsApp nambari 0677062012. Tukutane katika sehemu ijayo kwa burudani zaidi. Bye bye.